Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa klipu za Babu Haji, nawapenda sana inshallah, alhamdulillah, na nawathamini sana kwa sababu mnanipa kuishi mjini, mnanipa maisha, mnanipa upendo, najisikia niko na watu, alhamdulillah. Kutokana na hilo, na mimi nimeamua kwamba vitabu vinapanda na fimbo zinapanda, vidani vinapanda, pete zinapanda. Sasa basi, kwa sababu nilisema zinapanda na watu wenye uhitaji ni wengi, nikabidi niweke offer ambayo inaishia tarehe kumi na ngapi zile, tarehe kumi na ngapi zile, tarehe 15 ambayo sikumbuki itakuwa ni Jumatatu, kesho Jumapili. Lakini inshallah watu wanapomiminika kwa uhitaji, imeonekana kabisa kwamba watu wanahitaji vitu vya Babu Haji, ila wanakaa upungufu. Ukisema hawana hela sio vizuri, wanazo hela ila wanakuwa wanakaa upungufu. Na nadhani inshallah taala kwa wale wenye pete walizipuganira, yani walizichukua chukua kwa wingi zikawa zimekata, lakini jana usiku tumeandaa zile zingine zilizokuwa zimealikwa zimetoka, sasa zipo tayari kamili kamili. Kwa hiyo ndugu zangu, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sadaka yangu ya mwaka huu ambapo ninaipeleka tena mpaka tarehe 1 elfu mbili na ishirini na ngapi zile na 22 2020, yani 2022 tarehe 1 mwezi wa pili offer yangu itaisha. Nimeona nisogeze mbele kidogo kwa sababu watu wana uhitaji mwingi sana sana sana. Kwa hiyo kitabu kilichokuwa kinauzwa milioni 1 kitauzwa shilingi 800,000, hata 700,000 unauziwa inshallah. Kitabu kilichokuwa kinauzwa 500,000 ambayo ni Red Book kitauzwa 400,000. Pete iliyokuwa inauzwa 150,000 sasa itauzwa 100,000, na pete iliyokuwa inauzwa 100,000 itauzwa shilingi 70,000. Namba ya kupiga ili kuweza kupata mambo yote ya mambo ya Bupendo ni hiyo hapo chini. Kuhusu fimbo na zenyewe inshallah badala ya 150,000 utauziwa 100,000, na ile ya 200,000 utauziwa 150,000. Vinaenda namna hiyo, vinajipanda vinajipanda. Kidani kidani kidani, watu walihitaji sana vidani. Vidani sasa utachukua kwa shilingi 150,000, nimekata nusu nzima badala ya 300,000. Na pia napenda kuwaarifu ya kwamba wale watu wa Mwanza kuanzia tarehe 22 inshallah nitakuwa Mwanza. Kwa hiyo kwa wale mnaohitaji labda mwenye Red Book, wenye nini wenye nini, mniagizie mapema ili sio kwamba nafika tena baada ya siku moja au mbili vinaisha, halafu tunaanza tena kulaumiana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mwanza, tarehe 22, 23, 24, siku hizi tatu nitakuwa Mwanza, mjiandae. Na wale wenye kuhitaji madawa ya malavidavi na kila kitu, basi tusogeshe inshallah. Mambo yote, dawa zitakuwepo na kila kitu kitakuwepo, huduma zote tutakuwa nazo inshallah taala. Asante sana na wabeja sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.